Dakika 90 zimekamilika mchezo wa Vunja Bei Cup 2025 katika uwanja wa shule msingi Ipogoro, na hapa tutakwenda kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, watatuambia nini ambacho kimetokea katika mchezo wa leo, na hapa ndivyo ambavyo tunaanza kuzungumza na makocha. Mwalimu, hongera sana kwa matokeo.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo.
Pengine mechi ilikuwa ya aina gani kwa upande wako na matokeo ambayo umeyapata?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ya kwanza tumecheza Jumatatu na Ndola, marekebisho yalitokea matatizo mengi, lakini nashukuru kwamba tumeenda ndani ya uwanja wa mazoezi tumerekebisha, kuna mechi ametupa matokeo. Kiuhalisia kwa asilimia zangu kwa timu leo imecheza kitekniki kama walimu tulivyokuwa tumetarajia, ndio lengo kubwa na ndio tumetumia nafasi. Kufungwa ni ndani ya mchezo, ukikosea wenzio wanatumia nafasi.
Mechi dhidi ya Ndola ilipata ushindi wa magoli 4-0. Leo imekuwa na ugumu gani kupata magoli mengi?
Ugumu uliokuwepo kwa sababu nyinyi mashahidi, tumetengeneza nafasi zimetokea, lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo nashukuru kwa halisia iliyokuwepo iliyotokea tumetumia nafasi, basi nishukuru kwamba lengo limetimia la kuwakilisha mkoa, la kuwakilisha kata kama BBC. Sisi ndio tunapozungumzia kata, BBC ndo wakiwakilisha.
Pengine nini ambacho umekiona kilikuwa kigumu zaidi kwenye mashindano haya kwenye hatua hii ya mtoano kabla ya kwenda kwenye hatua ambayo umeingia 50 bora?
Katika mashindano unajua, katika mpira ndani ya pichi wachezaji wengi wanakuwa na hofu. Pia sometime kuna timu zingine unakuta zimejiokotokota zinaenda kutafutia muunganiko ndani ya ligi, lakini kwa uhalisia wa timu yetu sisi tayari timu yetu ni maandalizi, tuna future na timu yetu, ndio maana unakuta huu mwaka karibia wa 20 tuna malengo yetu, ndio maana tunatengeneza timu, tunayoingia kwenye mashindano, tunaonesha kitu kipya kwa watu ili wajifunze.
Unawaambia nini waandaaji wa mashindano haya na hatua ambayo mnaielekea?
Kwa mashindano haya kwa waandaaji mimi nawatakia kila la heri, lengo lao litimie, ila kwa timu zilizoingia 50 bora pia zijiandae, kwa sababu ya 50 bora tuitegemee kwa watu kujifunza na kupata vipaji. Kwa hiyo timu zitengeneze wachezaji wake.
Nakushukuru sana kocha na hongera sana.
Asante.
Kocha wa BBC huyo akizungumza baada ya kupata ushindi kwenye mikwaju ya penalty na anakwenda mbele. Sasa ni muda mzuri wa kwenda kumsikia pia nahodha wa timu hii ya BBC anazungumza nini kuelekea hatua ya 50 bora. Sana umefanya save moja ya maana sana, lakini pia ulionekana kujiamini sana. Nini siri ya kujiamini kwako kwenye mikwaju ya penalty?
Ni uwezo wa kucheza penati, kwa hiyo ilikuwa ni kawaida tu ambao ni kama game nyingine. Kwa hiyo nishacheza penati kadhaa, kwa hiyo hii mechi ilikuwa kama nani, lazima uendelee kujiamini. Ukiendelea kucheza penati uendelee tena kujiamini, unacheza ukicheza tena unaendelea kujiamini, ndio siri.
Kabla ya kumalizika kwa mchezo, dakika za mwisho ulionekana kuwa unavizia kwenda kwenye penalty. Ulikuwa unajiamini sana na ulikuwa unajua mapungufu ya wapinzani.
Of course kwa sababu timu pinzani wenyewe ni masuperstar fulani wa hapa Iringa, kwa hiyo kuna penati hawezi kuwa nzuri sana, ila pia tulikuwa uwezo wa kushinda tunao, kama hivyo tuliongoza goli moja, wenyewe hawaja kuchomoa. Kwa hiyo yani kivyovyote sisi tulikuwa tupo mbele kuliko wao.
Ugumu wa mashindano haya unaweza ukauelezaje kwenye hatua hii ya mtoano mpaka hapo mnapokwenda sasa kwenye hatua ya 50 bora?
Ugumu utakuwa mgumu sana kwa sababu kila utaposhinda unakutana na washindi walioshinda kwa timu zingine. Kwa hiyo lazima kukutane timu ambazo ngumu kidogo. Kwa hiyo lazima ligi iwe ngumu. Lazima.
Unawaambia nini mashabiki na wapenda soka wa Iringa kuelekea hatua hiyo?
Tunaahidi mazuri kutoka hapa mwanzo, tutaendelea kufanya vizuri kuwafurahisha mashabiki wetu.
Shukrani sana na hongera.
Asante.
Nahodha wa BBC Foundation akizungumza baada ya kupata matokeo mazuri, wanakwenda hatua ya 50 bora. Huu ni muda mzuri na kwenda kuungana na coach wa timu ya MTIPESA ambao wameendelea kwenye mashindano. Mwalimu, kwanza tuambie majina yako.
Naitwa Steven Sostenes.
Pole sana kwa matokeo.
Na asante.
Nini ambacho nafikiri kimekuwa ni changamoto kwenye timu yako na kupelekea kupoteza mchezo?
Ni football kwanza. Wametumia mistake tuliyoifanya wakapata goli. Tumetengeneza nafasi nyingi tumeshinda kuzitumia. Kwa vyote vile timu ikitengeneza nafasi nyingi always utahesabiwa tu.
Hii ni hatua ya mtoano na ilionekana timu yako ni kama ulikuwa ukipigwa counter unakubali sana. Hukujiandaa kwenye hilo mwalimu?
Tulijiandaa mentally, tuliona kama game tunaimudu. That's why tukawa wote tunawin, tunakuwa mbele, tuongezeka juu kwa sababu tunaona kama game tunafanyaje, tunaimudu. Yeye nafasi ndo akatumia kwa sababu counter hii tulivyokuwa tumeongezeka juu wengi wakabaki wachache walinzi, akafanya mistake akapata goli.
Mmeondolewa kwenye mashindano, pengine hebu tuambie mashindano haya kwa ujumla wako unayazungumziaje kuanzia hatua ambayo mlianza mpaka hapa ambako mmefikia leo mwisho?
Mashindano ni mazuri, tia motisha, zawadi nzuri, ni mazuri always, always. Ni mazuri, ni mazuri. Viongozi wako smart, usimamizi uko vizuri. Viwanja always tunasema ndio viwanja vyetu, lakini siwezi nikalaumu moja kwamba wamenyima point, lakini always ni mazuri, ni mazuri, ni mazuri.
Unawaambia nini mashabiki na wapenda soka mkoa wa Iringa kuelekea hatua ambayo inafuata ya mashindano haya?
Mimi naamini ndio timu ambayo ina mashabiki wengi. Mioyo ya wengi imeumia, sio mimi peke yangu. Bila shaka hata wewe mwenyewe. Burudani tunayotoa ndani na nje ya uwanja always ni fantastic. Tutajipanga mashindano yajayo, maybe tukipata nafasi nyingine hatutawaangusha.
Shukrani kocha na pole na kila laheri kuelekea mashindano mengine.
Asante.
Kochi wa timu ya MTIPESA akizungumza baada ya kupoteza mchezo wa hii leo. Bwana, hii ni Travel TV na hakikisha kwamba unaendelea kusubscribe na kuturn on notification ili uendelee kupata mengi zaidi ambayo yanajili kuhusiana na michezo ndani ya mkoa wa Iringa, lakini pia nje ya mikoa ya Iringa kwa maana ya Tanzania na duniani kwa ujumla. Mimi ni Mbushi Kwilasa,